Inakuwaje watu wangu wa nguvu, mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, ukabonyeza alama ya kengele iliyoko kwenye screen yako, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. E bana, kwa mashabiki wa mziki wa Tanzania, naizungumzia of course Bongo Flava Music. Msanii kutokea WCB namzungumzia ebana Zuchu. Msanii ambaye ameweza kuzindua rasmi album yake mpya ambayo amekuwa akiizungumzia kwa muda sasa, na hii leo ameweza kuiachia kupitia tu ukurasa wake wa Instagram. Album yenyewe inaenda kwa jina la Peace and Money, amani na pesa, ndo nikitranslate tu kwenye lugha ya Kiswahili. So kwenye tracklist ameweza kuachia pale kwenye album hiyo ni kwamba iko na ngoma ya takriban 13. Pale ndani mna collabos na pia kuna singles. Na tukizungumzia tu kuhusu album hii, of course ni album ambayo ina mchanganyiko. Kuna ngoma za mapenzi bana, kuna ngoma za kujirusha, kurusha roho. Tukizungumzia tracklist number 1 pale ni Till I Die, of course amemshirikisha Spyro, msanii kutokea West Africa. Of course pia kuna Lollipop ambaye amemshirikisha Mama Africa, namzungumzia hapa Yemi Alade. So ni mawe kwa kweli ambayo yapo tu kwenye album hii. Mwizi ni ngoma ya tracklist number 3. Of course Antena iko pale, ni ngoma ambayo mmeisikiza, ngoma imetisha sana. Namba 5 inaingia ni Makonzi. Lullaby pale imeingia, of course featured Majid. Hey, hatari sana. I Don't Care ndio track number 7 kwenye album hii. Alafu kuna Sheri ambayo of course amemshirikisha Lava Lava kutokea WCB, of course ni track number 8 hiyo. Alafu kuna track number 9 amemshirikisha Hart the Band kutokea hapa nchini Kenya. Ngoma yenyewe inaenda kwa jina la Tinini, ni ngoma kali sana. Kwa album hii naweza zungumza tu niseme kwamba Tinini, I think it's my favorite song kwenye album hii. Licha kuwa album yenyewe ina mawe, of course ni album kali sana. Alafu ngoma ya 10 pale inaingia ni Mama. Ngoma ya 11 kwa wale ambao of course wamechoka penzini, ni ngoma ya kwao hiyo. Alafu kuna Wale Wale, ngoma ambayo ameisikiza kwa muda sasa hivi, amemshirikisha ebana Diamond Platnumz. So ni ngoma kali sana. Ngoma ambayo inafunga ukurasa wa album hii ni Hujanizidi, ni ngoma yake ambayo amemshirikisha ebana D-Voice. So ni album tayari ipo nje na ni album noma hatari sana. Tunafahamu sana ebana Zuchu kwa uandishi ni msanii mmoja hatari sana. So album yenyewe imeweza sana, imetisha sana na ni album ambayo natarajia of course itakuwa inafanya vizuri. Ikiwa umepata nafasi ya kuisikiza bana, utaijua kwamba album hii si album chache. Mzee ameandika sana pale ndani Zuchu, na ni ngoma, ni album ambayo inaenda kutisha sana na itasumbua sana. So niambie hapo chini kwenye sehemu ya comments ni ngoma gani ambayo umeikubali kwenye album hii ya Peace and Money. Tuseme tu kongole kwa Zuchu na kwa kazi nzuri ambayo anazidi kufanya na kuachia of course burudani kwa mashabiki wake ambao wanamkubali, na of course anazidi kuwapa bana ngoma baada ya ngoma, mawe baada ya mawe. So niambie hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section, ni ngoma gani ambayo unaikubali kwenye album hii ya Peace and Money, nami nitakuwa na kucheki. Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza, hakikisha kwamba umesubscribe of course, kwa bonyeza alama kengele, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. I'll see you guys in the next video.